Ndugu Lioto amekitendea haki Chama cha Mapinduzi, amewasilisha ilani mzuri, imegusa kila sekta na inaonyesha ndugu Lioto amefuata vizuri maelekezo ya chama chake kama alivyoelekezwa. Na nimesema kwenye mkutano, madiwani wote wa CCM wanawajibika kufanya haya yaliyofanywa na diwani wetu. Ni takwa la kikanuni na kikatiba. Kila mheshimiwa diwani kila baada ya miezi 6 awasilishe utekelezaji wa ilani wa kazi zilizofanyika kwenye kipindi hiko cha miezi 6. Kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wetu ni juzi tu Dodoma ametoka kuwasilisha utekelezaji wa ilani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo hili ni takwa la kikatiba na kila diwani, kila kiongozi wa chama, kila mbunge anastahili kulifanya, tena alifanye kikamilifu kama ambavyo leo limefanyika hapa. Nimesisitiza sana swala la viongozi kujichukulia sheria mkononi. Tumefanya mabadiliko Dodoma, baadhi ya viongozi wetu wameanza kutumia mabadiliko yale kunufaisha watu wanaowataka. Kwa hiyo nimekemea kwa kupitia mkutano huu, nimekemea wilaya nzima ya Kinondoni, watu tusiengue watu ambao wana nafasi zao kwa kisingizio cha upigaji wa kura za maoni. Tumeanza kulisikia hilo, lazima tumelitolea tamko, na naamini sasa viongozi wetu watakaa vizuri na watatekeleza vizuri majukumu yao ya kichama.
Siri ya mafanikio nadhani cha kwanza ni ushirikishwaji wananchi kwenye utekelezaji wa ilani, na cha pili zipo principles ambazo kiongozi anatakiwa azifuate. Moja, anatakiwa kiongozi awe na mapenzi na watu anaowaongoza. Ukishakuwa na mapenzi ya dhati kwa watu unaowaongoza, hakuna kitu kigumu kitakupata. Kila kitu kwako kitakuwa ni rahisi na utakuwa unawaangalia zaidi watu kuliko we mwenyewe. Kiukweli wito wangu ni mmoja. Unajua kuna wakati katika chama kuna makosa makubwa yanafanyika. Watu hawaangalii na wala hawamchunguzi mgombea. Wengi wanakuwa wanaangalia ametoa nini, na mtu akitoa nini maana yake kuna kitu amekinunua, na ukishakinunua umemalizana na muhusika, wasikudai tena. Wewe utaendelea kuwa kiongozi, lakini huwajibiki kwao, kwa sababu ulijiweka mwenyewe madarakani, sio wao walikuweka.
Rai yako nini?
Lazima pawepo na mabadiliko, pawepo na uelewa, kwa sababu watu wetu kiukweli wanahitaji huduma nzuri kutoka kwa viongozi wao. Kuna baadhi ya maeneo ukifika, kwa sisi ambao machozi yetu yako karibu, unaanza kudondosha machozi unavyomuona mwananchi yuko katika shida. Mtu anakuja ofisini kwangu, "Mheshimiwa diwani, na siku ya tatu sijala." Unajiuliza siku tatu mtu hali inawezekanaje? Ukimuuliza naambia kweli hatuna kitu chochote. Sasa mtu kama mimi akinikuta mfukoni sina kitu, na nilikuwa na moyo wa kumpa lakini sina, naishia kudondosha machozi pamoja na yeye na kumpa mshauri, labda twende nyumbani kwangu, katika kilo 10 nilizonazo za akiba za mchele nikugawie kilo 2 na wewe ukale na watoto wako. Kwa hiyo uongozi unahitaji pia na mapenzi ya dhati kwa unaowaongoza. Mimi kwenye uongozi wangu miaka hii mitano niliweka kipaumbele kwenye elimu, kwa sababu umuhimu wa elimu naujua. Kwa kuwa mimi mwenyewe bahati nzuri nina elimu, nimesoma. Alafu bahati nzuri mimi nimesoma wakati kila kitu tulikuwa tunalipiwa na serikali enzi za Mwalimu. Mimi nimeanza darasa la kwanza mpaka namaliza chuo kikuu, hakuna mzazi wangu aliyetoa hela yake kunilipia, walikuwa wananinunulia uniform tu. Alafu tukiwa shule kila kitu, chakula shuleni mpaka sabuni za kufulia, wakati mimi nasoma sekondari tunapewa na serikali. Kwa hiyo nimeona umuhimu wa kuwa na elimu. Mimi nimefanya kazi kwenye nchi nyingi duniani. Nimekuwepo Ulaya, nchi kama Sweden, nimefanya kazi za Australia, nimefanya kazi Japan. Sasa ukishakuwa na umeona vitu vingi namna hiyo, unaipa elimu kipaumbele. Na ni ukweli ulio wazi, nchi yoyote duniani iliyowekeza vizuri kwenye elimu ni lazima inaendelea. Ni lazima. Huo ndio mwarobaini wa maendeleo, ni elimu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo niliwekeza sana kwenye elimu na bado nitaendelea kwenye elimu, pamoja na kwamba sasa hivi vipaumbele vitazingatiwa vingine, Kama miundombinu, barabara zetu zote ni mbovu. Nataka hizi pia tuzikazanie kwa bajeti ya manispaa, kwa bajeti ya serikali kuu. Pia nitakuja na mbinu zangu binafsi kwa sababu nafahamiana na wawekezaji wengi. Nitawaomba nisaidie kilomita 1 hii ya barabara ndani ya kata ya Mzimuni. Na mimi wananiheshimu na wananiamini. Najua hilo litakuja na litafanikiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.